Ndiyo ndugu jamaa na marafiki, leo ni siku nzuri tena, nimekutana na mtu mzima hapa ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina. Karibu.
Yeah, kwa majina naitwa Rashidi aka Rock for real. Yeah, hiyo ndo majina yangu.
Majina yake ni Rashidi. Kulikuwa na ratiba moja ambayo tulikuwa nayo hapa Chicago ya kwa kuwa tunatafuta kiongozi ambaye ataenda kuongoza vijana. Tulituma ujumbe kwenye group, lakini akajitokeza Bwana Rashidi kwamba ana uwezo wa kuongoza, na leo tutamsikiliza baadhi ya vitu ambavyo ako navyo akilini kwa sababu ya vijana ambao wako hapa Chicago. Karibu kwa ajili ya kutuambia ni kipi ambacho unaandalia vijana na ni hatua gani ambayo utaenda kuifanya kwa ajili ya kubadilisha mambo ya hapa petu.
Asante sana. Nilijitolea kutumikia vijana kama kiongozi au msimamizi wa vijana hapa Chicago kufuatana na experience ambayo niko nayo mimi. Yeah, nilipoangalia vizuri ujana wa hapa Chicago unakosa kidogo mwelekeo, like unakosa yani mwongozo. Sasa nilijitolea kukuwa kiongozi kwa sababu hiyo experience ninayo na mambo mengi tu ambayo labda kwa pamoja tunaweza tukayafanya.
So ukisema kwamba una experience, ni kitu gani ambacho ushaga kifanya ikionyesha kwamba una experience ya kusema unaweza kuongoza vijana wa hapa Chicago?
Yes, niliwahi kuwa pia coordinator wa vijana nilipotoka kama kwa mwaka mmoja hivi na nusu. Yeah, niliwahi kuwa coordinator wa vijana tena.
Okay, kama unavyomsikia ana experience na tulipenda saa tu waambie vijana ni plani gani ambao utakuja nayo ya kushawishi vijana wote na ambaye yako nje anaweza akaja kuingia kwenye kundi ambao tutaenda kuifungua, kwa sababu ni mwanzo na tunapenda tujue plani zote ambazo ungekuja nazo.
Yes, asante sana kwa hiyo swali. Ya plani zipo kichwani na pia unajua ujana ni kundi ambalo linabebwa na watu. Kwa hiyo tukikaa kwa pamoja tunaweza tukawa na plani ambazo ziko tofauti tofauti ambazo zitatufanya tuweze kuendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo plani zangu ambazo niko nazo mimi ni kama kuwakutanisha vijana kwa pamoja ili tuweze kufanya kile ambacho yani tutengeneze culture, yani youth culture. Kitu kikubwa ambacho nachokifikiria ni kutengeneza youth culture. Nikisema youth culture, yani ni kutengeneza kitu ambacho kiko tofauti kidogo na vijana wengine ambao labda washawahi kuwepo, vikundi vingine vya vijana ambavyo vishawahi kuwepo na ambavyo vipo. So tunapenda tutengeneze ile kwa pamoja, tutengeneze ile youth culture ambayo itatufanya tuwe tofauti kidogo. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Sijui kama unaelewa hapo.
Ndio mnazungumzia kwamba unapenda utengeneze youth culture ambayo itakuwa tofauti na vijana wengine.
Yeah.
Labda hapo ndo tungependa tujue huo tofauti, yani utofauti gani ambao unauleta kwa ajili ya vijana.
Of course. Utofauti utakuwepo kwa sababu tutakuwa na tamasha ambazo tutakuwa tunaziandaa kwa pamoja kwa kuweza kupromote vijana wote ambao wana vipaji tofauti tofauti. Unajua kijana kama bado anakoma koma anakuwa ana kipaji. Kuna wachezaji wa mpira, kuna wale waimbaji wana ile talent ya kuimba, kuna wale ambao wana talent za kucheza like music, dancing. Yeah. Kwa hiyo hao wa vijana labda wanaweza kujisikia kufanya hicho kitu na wana hicho kitu ndani mwao. So kwa sababu ya kukosa mwelekeo au mwongozo wanashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo hicho kitu niko sure nacho kwamba kwa pamoja tunaweza tukakifanya na mimi nikuwepo pale.
Ndio.
Yeah.
So unapenda kuja kufanya mabadiliko, kuzindua vipaji vya wasanii pamoja na kufanya project zingine tofauti tofauti. Hiyo ndo idea yako ya kwanza ambayo kabisa uko nayo.
Yes. Yes, yeah. Hiyo kabisa ndio idea, main idea ambayo niko nayo. Tofauti tu na mziki, yani tutakuwa na ile art. Itakuwa ni art entertainment. Yeah. Na tutakuwa pia na kitu kinaitwa zile forum za vijana ambao tunaweza tukafanya ili kuelimisha vijana waweze kuelewa ujana ni nini na wanatakiwa kusimama kama kijana sehemu gani na kufanya nini ili labda kesho future yake isikue mtu, yani akue mtu wa kutegemewa kwenye familia, I mean kwenye jamii. Yeah.
Okay, na nikizani kundi hii ni kwa sababu ya kujenga, na ukiangalia vijana wengi wapo mikononi mwa wazazi wao. Na hapa tukiangalia kuna kundi zingine ambazo ni za watu wazima.
Unapangieje kuhusiana na hizo kundi? Utawajuza kwamba kuna vijana ambao wanapenda uwe nao au una plani gani kuhusiana na kundi zingine za watu wazima ambao ziko hapa Chicago?
Yeah, of course, unajua kitu chochote kile, yani kundi lolote lile au organization yoyote ile inahitaji kuwa na partnership katika kazi, yani ile kazi kama unafanya kazi inabidi uwe na partnership uweze kuwa napata mwongozo mzuri wa kazi yako. Kwa hiyo kama kuna vikundi vingine au watu wengine ambao wanaweza kutaka kujiunga na sisi, wanakaribishwa tena sana, na tena sisi tutawasogelea ili tuweze kupata experience zaidi ya kuweza kuongoza vijana ambao tuko nao nyuma yetu.
Okay.
Yeah.
Na hiyo kundi ya vijana ambao unasema kwamba ni unapenda ufanye youth culture, hiyo culture ni ya wapi? Ni kundi ambayo ina base kwa kabila fulani au ni kwa sababu ya vitu vingine?
No, ibase sana kwa kabila fulani. Tukisema youth, yani kabisa iko mbali kabisa na kabila fulani.
Okay.
Ni wote, yani ni youth wa aina yoyote ile, awe nani awe nani, wa aina yoyote ile ambaye yeye peke yake anajijua kwamba ndani mwake anataka kuwa mtu fulani kesho, au anataka ajiongeze kwa kitu fulani ambacho yuko nacho ndani mwake. Kama kuimba nilivyosema, kuimba, kucheza, sijui dancing, yani football, soccer, right? Kama hivyo. Yeah.
Okay. Kifupi kama unavyomsikia future president wa vijana hapa ambaye ni Bwana Rashidi, ana idea nzuri sana kwa sababu ya vijana hapa Chicago, na wanakaribishwa watu wa aina popote pale ambapo wanaishi Chicago, haijalishi umetokea ni nchi gani, lakini uwe tu Mwafrika ambao unaishi hapa Chicago, anakuja kuunganisha watu wote na kwa ajili ya kusapoti vipaji vingine vya wasanii ambao wako hapa Chicago. Na pia kuna mambo mengi nikizani ataenda kuyasema hapa hapa, na pia ataongea na organization zingine ambazo ziko hapa Chicago za watu wazima kwa ajili wapate kutuunga mkono na kile ambacho tunakifanya. Tuambie jambo lingine la ziada ambalo labda ungekuwa nalo akilini.
Yes, jambo la ziada ni kuwakaribisha, kikubwa zaidi ni kumkaribisha kijana yoyote wa aina yoyote ile tuweze kuungana naye kwa hiki ambacho tunataka kukifanya hapa Chicago, ili labda tunaweza tukaleta mabadiliko au sura nyingine ya ujana. Unajua vijana ni watu ambao wanatafsiriwa kwa aina, I mean, kwa aina tofauti tofauti. Unajua kila mtu ana muonekano wake. Afu ukimwona kijana labda anavalia tofauti tofauti na vile ambavyo haufikirii, unakuwa unafikiria kwamba huyu jamaa vipi, labda anavuta bangi au mlevi, sijui mtapeli, sijui hivyo. Hizo zote jina, hayo majina yote yanakuwaga ni majina ya nani? Ya vijana ambao wanapewa, yani ule mwizi pale. Kwa hiyo tunataka tutoe hiyo picha, tuonyeshe watu kwamba hapana, kijana, mtu kama akiwa kijana ni mtu ambaye anajielewa, ni responsible. Yani ana duty, ana kazi ambayo anaifanya kwenye jamii na kwenye familia yake. Hiyo ndio tunataka kabisa, na hiyo ndio culture ambayo tunataka tuijenge hapa Chicago ya vijana. Yeah.
Yeah, kama unavyomsikia nikizani ni plani nzuri, na future president wetu wa vijana anaongea mambo mazuri ambao pia anashawishi kijana mwingine ambao ako nje, na kundi ishakuwepo tayari, na sidhani kama kuna kamati ambayo ishakuwepo au kuna uandalizi kuhusu wewe kuandaa kamati.
Ya, nafikiri kundi ipo na imekaa vizuri, iko sawa. Pia unajua uongozaji inabidi protocol ikae sawa ili tuweze kuchagua huyu anapaswa kuwa sehemu fulani, anapaswa kutumika sehemu fulani ili hiyo kazi iendelee vizuri. Huyu awe president, na ndio maana mimi nimejitolea kuwa president ili tufanye hiyo kazi kwa pamoja. Yeah. Kwa maana kunahitajika kuwa president, kunahitajika kuwa vice secretary, yani protocol yote ile ambayo inahitajika ili kazi iendelee. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na vijana wa Chicago walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na ifanyike party ambayo itakuja kuunganisha vijana wote waonane kwanza, ina maana kwamba ifanyike events, vijana wakutane hapo, wa vibe wale. So unahisi hiyo una idea gani ambayo unaweza ukatuma hii event ifanyike?
Yes, hiyo pia hiyo ni fursa kubwa, ni fursa kubwa ambayo inaweza ikatufanya tuweze kupeleka habari yetu ambayo tuko nayo au lengo ambayo tuko nayo kwa watu ambao labda hawatuoni, watu ambao hawatuangalii, labda kupitia hiyo wanaweza wakatuona na tukawafikishia ile ambayo tuko nayo sisi. Kwa hiyo event itakuwepo na itakuwa ni event kubwa sana, na kijana yeyote yule ambaye ana malengo na ana akili za kuelimisha watu wengine, Yani anakaribishwa na nafasi yake ipo bila shida, bila tatizo yoyote. Aje tutumike, tufanye kazi kwa pamoja ili ujana wa hapa Chicago ukamilike. Yeah.
Yani kizani Bwana Rashidi ambaye ni president amelikanusha kwamba huenda labda hiyo sherehe ikakuwepo, endapo hatujajua mwezi, lakini kamati ikipangwa kila kitu kitakuwa sawa bila shaka. Na unahisi labda ni kitu gani ambacho una hela ambazo zitaandaa hiyo event au kuna ushawishi gani ambao utauleta kwa vijana ili hela zipatikane? Kwa sababu ukisema event ni pesa, na tungetaka tujue plani ambayo uko nayo kwa ajili ya kukamilisha hiyo event.
Asante sana. Mimi ninachokifikiri ni kwamba sisi ni vijana na sidhani kwamba vijana ni watu wa kushindwa. Yeah, sidhani kama kuna failure katika ujana. Yaani naamini katika ujana na believe kabisa katika ujana, kila ambacho kijana yoyote ule ambaye anajiamini, ana confidence na yeye peke yake atapashwa kuwa ambaye kuna dream, chochote kile ambacho atataka kukifanya kwa malengo atakifanya tena kwa ufasaha zaidi, unaelewa. Kwa hiyo kwa pamoja hiyo pesa tunaweza tukawa nayo kwa pamoja, sio kwamba mimi na hizo pesa, lakini kwa pamoja nadhani kwamba vijana wa Chicago wanazo hizo hela, wanazo pesa, wanazo, na tutatoa ushawishi ili vijana wasikie kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinafanyika hapa na tuweze kusupport vijana hao hao. Yeah.
Okay.
Yeah.
Actually ni kitu kizuri ambacho alikisema Bwana Rashidi ambaye ni future president wa vijana, na suni tutaenda kumuunganisha na vijana wote ili mpate kumjua na atawaambia mengi zaidi. Hapa tu ni kama introduction, anapata kujitambulisha ili wasiomjua wapate kumjua, na mengi atazidi tu kuongea na nyie kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye alijitoa hapa Chicago, na nahakikisha kwamba atafanya kitu kizuri, atafanya kazi nzuri na ni mwongeaji mzuri, na tunahitaji mtu ambaye atatuongoza awe ni mtu ambaye anaongea vizuri na anaongea vitu ambavyo vinaeleweka. Na Bwana Rashidi actually tunamuelewa kile ambacho anakisema, na nahisi nao pia utamuelewa kile ambacho anakisema. Na asante sana, nikupongeze sana kwa kile ambacho, kwa jinsi ambavyo ulijitolea kwa ajili ya vijana wenzako. Sio rahisi, wengi walikimbia, tulituma notification ndani ya kundi ili ni nani ambaye atajitokeza, lakini wewe tu ndio ulikuwa mtu pekee ambaye ulijitokeza. Inaonyesha jinsi gani ambavyo uko na moyo na utafanya hii kazi vizuri sana.
Yeah.
Yeah, so hatutakusumbua sana na hatutakuwa na mengi kwa sasa, kwa sababu ulisema bado ni mwanzo, haujapanga kamati, lakini kamati utaipanga.
Hiyo ni kweli.
Kwa vijana wataenda kuona hii video na watapata kuona wewe pia. Kundi inabaki sasa mikononi mwako kuanzia leo, na mengine wewe ndio utajua jinsi ambavyo utakayoongoza.
Asante sana, nashukuru sana kupewa fursa hiyo kubwa. Ya, na pia vijana, nataka tu kuwaambia vijana ambao watanisikiliza hapa ni kwamba tukianzisha safari au tukianzisha kitu inabidi sote tuwe makini.
Ndio.
Yani tuwe makini kivipi? Yani tu focus na kila ambacho tunataka kukifanya. Kwa sababu labda nikiegamia sana kwenye upande wa sanaa, like kama nilivyosema, kuna vijana wanaocheza moves wako good sana kwenye hizo nanili za kucheza filamu, wanapiga mziki vizuri. Tukitoa mbali na hicho, tutakwenda tena kwenye hii nanili sekta ya uelimishaji, kuelimisha watu kwenye, I mean, akili, kutoa watu kwenye akili moja kwenda kwenye akili nyingine. Unajua kijana ambaye ni mtu ambaye anahitaji mwelekezo, yani unahitaji kumuongoza ili aweze kukamilika kwa kijana. Kwa hiyo vijana wote wanakaribishwa, wasikuwe na oga, wanakaribishwa ili tufanye kazi kwa pamoja. Ya kwangu mimi peke yangu ni siwezi kufanya kikubwa zaidi, lakini kwa pamoja tunaweza tukafanya kikubwa zaidi. Yeah.
Wow. Actually ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Na asante sana kwa hivyo ulivyosema. Mengi zaidi utaenda kuyaongea hapo soon, na tuko proud na wewe na tunahakikisha kwamba utafikisha sehemu salama sana.
Yeah, thanks. Yeah, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Yeah.
Okay.